Wapenzi watazamaji, karibuni sana. Leo tupo nyumbani kwa Bwana Ford. Tutaenda tukajue mawili matatu toka kwa Ford. Kipindi hewani ni Nimetoka Wapi na Yesu. Bwana Ford, habari za asubuhi?
Salama bosi.
Karibu sana.
Asante.
Wapenzi watazamaji wanataka wakujue wewe ni nani kwanza. Ya, karibu.
Kwa majina ninaitwa Clifford Sabato.
Clifford Sabato ni kijana umri miaka mingapi?
Yeah, Clifford Sabato. Kaumri kameendaenda sana.
Sawa.
Kaumri kameendaenda. Na
Karibu sana. Hii ni Nimetoka Wapi na Yesu. Nataka nijue maisha yako kwa ujumla. Utuambie maisha yako yalikuwaje mpaka unakuja kuwa Mwadventista Msabato.
kimsingi naweza nikasema moja, mimi nimezaliwa kanisani. Kipindi nazaliwa nilikuta tayari wazazi wangu ni Waadventista wa Sabato. Lakini kama unavyojua vijana wengi wa Kiadventista wanaozaliwa kanisani walivyo, kuna muda inapofika wanapoteza mwelekeo, wanajua tu kwamba dini ya nyumbani hii nimeikuta. Kwa kuna muda inapofika wanapoteza mwelekeo, wanaanza ya kwao kwa sababu ya kile kiburi kwamba nimezaliwa kanisani. Kwa hiyo unakuta muda mwingine ameizoea ile hali kwamba mimi ni wa kanisani. Ninakumbuka wakati ninakuwa na kwa kuwa wazazi wangu bado walikuwa wananielekeza kwenda kanisani, wananikazania sana, na kimsingi walinionyesha uhalisia na ukweli kwamba kanisa ni muhimu sana, kwamba thamani ya kanisa, walinionyesha thamani ya kanisa kwa wakati huo. Lakini kuna muda ulipofika, wengi wanapenda kusema kwamba ni full shade. Kwa full shade ilipofika, na mimi nikaanza kuchagua njia zangu binafsi kwamba mimi nitafuata hizi, sikusikiliza tena kwamba sikusikiliza kwamba wazazi wanataka nini. Alafu muda huo pia nikapata company ya watu ambao hawakuwa Adventista. Kwa kimsingi iliniwia changamoto sana mpaka kuja kurejea upya.
Ilikuchukua muda gani sasa baada ya kuwa umekengeuka na kutoka, baada ya kuwa umezaliwa katika Waadventista Sabato, sasa ukatoka ukaingia kwenye company, marafiki ambao sio, kakuelekeza kwingine, ilikuchukua muda gani kurudi na ilikuwaje mpaka ukaamua kurudi tena, au mpaka sasa bado uko kule? Hebu wapenzi watazamaji sasa wanataka wajue.
Kimsingi ni muda, ni kama takriban miaka 7 kama sikosei, miaka 7. Ilipofika umri wa full shade, akili zetu zikaanza kuwaza ujinga, hanasa zikatutawala akili. Nakumbuka nilikutana na mwanamke mmoja ambaye kimsingi wakati wale alinipotezea mwelekeo. Sikuwaza tena kanisani. Sikuwaza tena kanisani. Ilifika mahali hata kanisa nikaliona ni kama ninaenda kufanyia, napoteza muda. Wakati huo watu walipokuwa wakinishauri kwamba hiki unachokifanya unakosea, wakati huo niliona kabisa wananipoteza. Unaona, wananipoteza. Na ninakumbuka wakati huo nilikuwa niko na mtu ambaye alikuwa amenizidi umri. Kwa hiyo pia aliteka akili yangu kwa namna alivyoweza. Nikawa ninafuata kila anachokisema muda mwingine, nikaona tuko sawa, tunachokifanya tuko sawa, hatukosei. Ilifika muda hata muda mwingine wazazi wangu, mawasiliano na wazazi wangu yakapungua sana kutokana na lile jambo ambalo lilikuwepo hapo katikati. Kanisani siendi, wanaonishauri naona kama wananikosea. Na wazazi pia wakinishauri jambo jema, ninaona mbona wananipigia kelele sana. Kwa hiyo muda fulani iliniwia vigumu na ilinipoteza kwenye ramani. Tumesafiri kanisani, nikaja nikafutwa ushirika. Baada ya kunishauri kuona sieleweki, kunizuia mahusiano yale yasiendelee, ikafika muda wakanifuta ushirika, nikaondolewa ushirika, unaona. Lakini nikaona ni sawa kwa sababu na akili ikawa inaniambia bwana, haya si mambo tu ya duniani, kwao ni wenyewe wema sana. Lakini sikutambua ile thamani ya kile kitu ambacho kilikuwepo mwanzoni ambacho wazazi walinipa mwanzoni. Muda umeendelea, muda umeendelea, muda umeendelea. Yule mtu ambaye nilikuwa naye kwa relation alikuwa na watoto. Sasa na mimi ndio hivyo, kijana nimeanza kukua, najiona nina nguvu za kutosha. Nikawa najidanganya hivyo. Tumesafiri. Sasa hata ikafika muda nikaanza kufanya kazi hata na Sabato, sioni kama ni ya thamani. Ninafanya kazi na Sabato.
Kama kuna kazi natakiwa kuzifanya, ninaenda ninazifanya tu. Unaona? Lakini nakumbuka ilipofika wakati nikagundua Mungu alikuwa bado ana makusudi na mimi. Yule mama licha kuwa na familia, alafu mimi sina familia. Ilifika muda akaugua. Alipougua tukapambana hospitali, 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 lakini mwisho wa siku Mungu akaruhusu apumzike yule mama. Sasa hapo ndo akili ilianza kurejea upya. Nikaanza kujiuliza, mimi sina familia, huyu mama ana familia, mimi bado ni mdogo kabisa, sina majukumu, sina vitu ambavyo naweza nikavifanya kwamba kuna watu wananitegemea. Lakini huyu mama ana familia, watoto wake wanamtegemea. Lakini Mungu ameruhusu huyu apumzike na mimi nibaki hai. Hapo ndo akili ilianza kurudi. Nikaanza kujiuliza, Mungu ana makusudi gani na mimi? Mungu ana makusudi gani na mimi? Na kwa nini imekuwa hivi? Mimi sina majukumu, huyu mama ana majukumu, lakini ameamua Mungu ameamua atangulie, mimi nibaki. Nikaanza kujiuliza, nikajiuliza, sikupata majibu. Lakini pole pole nikaanza kufanya mabadiliko ya mara ya kwanza. Nilipoanza kufanya mabadiliko nikasema hapana, Mungu ana makusudi na mimi. Wakati huo hata huduma yangu ya kuimba ilikuwa imeshafika hatua. Nikawa nafanya fanya sana nyimbo za kidunia hizi. Nyimbo za kidunia nafanya, naimba. Nimekutana na watu hata kama wanavuta bangi, bwana tupige zoezi, tunapiga. Tunafanya zoezi, unaona. Lakini namshukuru Mungu katika hivyo vyote sikuwahi kuvuta bangi, sikuwahi kulewa. Kwa jambo kubwa ilikuwa ninakabili changamoto kubwa ambayo ilinifanya wakati fulani nikaona umuhimu na thamani ya kile Mungu na nafasi ambayo Mungu alikuwa amenipa ni kutokana na yule mama. Nikaanza kurejea nikasema, jamani, sasa naamini Mungu ana makusudi makubwa na mimi. Na kama ana makusudi makubwa na mimi, natakiwa nifanye mabadiliko. Unaona? Kwa hiyo ndo sababu kubwa ilipofika muda nikarejea kanisani, nikawa humble. Nikatamani Mungu anielekeze katika njia yake ambayo anatamani kunielekeza. Nikabatizwa. Nilipobatizwa, hatimaye Mungu akanijalia mke, sasa hivi nina familia.
Ya, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Nilikotoka na Bwana, mbele yako ni Bwana Clifford. Tumemsikia, ukisikia historia yake inaonyesha kipindi alipotoka nje na kanisa alijikuta anaingia kwenye mahusiano yasiyokuwa rasmi. Nasema hivyo ni kwa sababu mahusiano hayo aliyoingia hayakuwa yanatambulika sehemu yoyote kikanisa, lakini yeye mwenyewe amekiri kabisa yule mwanamke alikuwa anamzidi umri. Unaona ni jinsi gani unapotoka nje na kumtegemea Mungu kama mwokozi wa maisha yako, shetani anaweza akaamua kukutumia vile anavyotaka kutumie. Tunaendelea kumsikiliza huyu Clifford, ana kipaji kikubwa. Nje na hayo yote ambayo tumesikia, bado anaendelea kuifanya kazi. Ehe, umesema ulifanya kazi nyingi za nje kwa maana ya Bongo Flava na vitu kama hivyo. Ulipokuwa unafanya hizo kazi, kuna namna ambavyo unahisi ulitanuka kimaendeleo, au kuna namna inawezekana ulikuwa unafanya lakini hamna chochote kwa sababu tayari Mungu hakuwa sehemu yako kwa kipindi hicho?
Asante. Kule wakati huo ukweli ni kwamba hakuna nilichokipata. Yaani hata kama kazi zenyewe nilikuwa nikizifanya, sikuwa ninaona kama zilikuwa zinanipa faida. Zaidi tu nilikuwa ninapoteza muda, napoteza wakati. Unaona? Sasa nilipokuwa napoteza wakati nafanya zile kazi, sio ni manufaa. Yaani unajikuta unafanya, sio ni manufaa. Nini nakifanya, sio ni faida. Yaani hata wakati ukumuvu kwa upande wa maendeleo hakuna nilichokuwa nakipata. Yaani unaangalia pia pesa unapata, lakini hazieleweki zinakoenda, hazieleweki zinakoishia. Unaona?
Nimefanya sana ndio, ni muda mwingine wapigiwa simu, bwana tuna praise and worship hapa, njoo tufanyishe zoezi bwana, tuandikie na nyimbo. Unaona, kwa nikawa natumia hicho kipaji ambacho Mungu alionipa kwa hizo habari. Lakini sasa hakuna nilichokipata chochote. Hakuna faida niliyokuwa naipata kwa sababu naona nilikuwa nje na utaratibu wa Mungu. Nilikuwa nje na utaratibu wa Kristo alivyokuwa anatamani niende. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana. Ilikuwa ni vigumu sana. Na hakuna faida niliyoipata wakati huo kwa kweli.
Tumemsikia Clifford alipokuwa huko duniani hakuna alichokipata zaidi ya kupoteza muda, na mwisho wa siku inawezekana alimpoteza yule mama ambaye aliishi naye akiamini ni mpenzi wake akapotea, lakini hapo ndipo roho nyingine ikamwijia na kuona kabisa kuna namna amekengeuka, akaamua kurudi. Hebu tuambie, baada ya kurudi sasa kanisani ukabatizwa, unaonaje maisha mapya sasa ndani ya Kristo alivyoanza? Na mwisho wa siku unasema ulifanikiwa ukapata mke ambaye nahisi kabisa huyu alitoka kwa Bwana, maana ulifuata principle zote. Unaonaje sasa maisha yale ya kule kipindi hicho bado umekengeuka, umeacha, na baada ya kuwaona wazazi hawakuna wanachokuambia ukafanya unavyotaka, na sasa hivi baada ya sasa ya kurudi?
Baada ya kurejea moja naona nimerejesha tena upya thamani yangu. Wakati huo hata wazazi nilikuwa sielewani nao. Lakini wakati ulipofika nikarejea upya, walinikalisha na kunifurahia kwa kile ambacho nilikifanya. Pili, hata Mungu nahisi wakati ambapo nilikuwa nimeenda huko, niliporejea na imani Mungu wangu alifurahi kwa sababu nilikuwa na mahusiano ambayo hayakuwa yamefuata protocol za kanisa, naona. Lakini the second time niliporejea nikafuata protocol zote. Ikawa tukafunga ndoa, tukafanya sherehe. Kwa hiyo nikachukua mke mchana kweupe mbele ya mchungaji. Nakumbuka aliyenifungisha ndoa ni Pastor Mkali. Pastor Mkali. Ya ndo alinikabidhi mke. Unaona? Baada ya hapo hata jamii iliyokuwa inanizunguka iliona pia nimefanya kitu cha maana sana, kwa sababu mwanzoni walipokuwa wakinishauri naona kama wananikosea. Lakini the second time sasa wananishauri, ninafurahia ushauri wao na pia naufanyia kazi. Alafu si hivyo tu, imefika muda nimewaletea mwali. Kwa hiyo ni furaha, ni furaha. Na pia mabadiliko yapo makubwa, kwa sababu nilipopata huyu mama wakati mwingi anakuwa committed sana kunielekeza nini tukifanye. Hata wakati wa kwenda kanisani ananishauri, bwana twende kanisani, tunatakiwa tufanye 1 2 3 kwa ajili ya Mungu, tufanye 1 2 3. Kwa hiyo kimsingi ninafurahi sana, namshukuru Mungu kwa sababu wakati ule ambao haulikuwa hujafika, sasa huu ni wakati wa pili ambapo
Bado tuko kwa Bwana Clifford, tumemtembelea leo kwa ajili ya kuja kujua maisha yake mtaani anaendeleaje, na hapa tuko na jirani wa Clifford, tutajua anaitwa nani. Sister, habari za asubuhi.
Salama tu za kwako.
Jitambulishe mpenzi mtazamaji, anataka kujua wewe ni nani.
Okay. Kwa majina naitwa Mary Christopher, ni mkazi wa mtaa wa Kilimo Center, Igoma, Mwanza.
Ya, wapenzi watazamaji wanataka wajue kutoka kwako, maana wewe ni jirani wa kijana mmoja anaitwa Ford, mwanamuziki huyu, lakini vile vile ni mwinjilisti. Tunataka tujue wewe hapa mtaani kwako unamfahamuje Ford, na tangu umemjua Ford nini kitu ambacho nakiona kiko tofauti ya yeye na vijana wengine ambao unawafahamu?
Kiukweli naweza nikamzungumzia huyu kijana. Kwa tangu nimeanza kumjua huyu kijana ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu. Cha kwanza ni mwelewa, hana tatizo. Ni mwanamume ambaye anajielewa na kujitambua. Hivyo tunaishi naye hapa mtaani, yani yuko tofauti na vijana wengine kama tunavyowaona wale wasio, yani ambao hawajielewi, lakini ni kijana ambaye anaheshimu ndoa yake, anapenda sana dini, ni mtu msikivu, anapoona jambo ni mtu ambaye anakufuata na kueleza, sio mtu kama vijana wengine waruwaru tunawaona mtaani.
Okay, kingine ambacho unakipenda zaidi kwa kijana Ford ni nini? Ukitoa hizo tabia zake, kitu ambacho unakipenda zaidi ukimwona Ford unatamani basi uendelee kumwona.
Kikweli mimi kitu ambacho nakipenda kwake, natamani sana jinsi alivyo aendelee kwenda mbele zaidi na zaidi, kwa sababu anavyoimba yani yuko tofauti na wasanii ninavyowasikiliza wengi katika mitandao. Maana ni mtu mwenye kipaji kikubwa sana, endapo akipata mtu wa kumwendeleza, naamini kipaji chake kitakuwa kikubwa zaidi ya hapo alipo.
Asante, nikushukuru sana mama, karibu sana na Mungu aendelee kukubariki.
Asante.
Ruhusu na akanipa mtu sahihi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, maisha ya mwanzo na ya sasa kuna utofauti mkubwa sana, kuna utofauti mkubwa sana. Maana hata ukiangalia mwanzoni vitu nilivyokuwa navifanya mimi nilikuwa ninaviona viko sawa, lakini kumbe nilikuwa wrong, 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 wrong sana. Lakini sasa hivi muda mwingine